Ushirikishwaji wa wadau katika kubuni miradi inayowasaidia wananchi wanaoishi maeneo ya karibu na mali asili umetajwa kusaidia kupunguza uharibifu wa mazingira na ujangili kwa asilimia 90 kutokana na wakazi hao kubadilisha na kutumia njia mbadala za kujiingizia kipato na kuacha kutumia nyara na mali asili kama sehemu ya kuendesha uchumi wao.
Ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Morogoro kutembelea baadhi ya miradi inayosimamiwa na mfuko wa hifadhi ya milima ya Tawe Mashariki, ikiwa miradi 37 inafadhiliwa na mfuko huo, huku zaidi ya shilingi milioni 689 zimetumika katika ufadhili wa miradi, ambapo miradi hiyo imeweza kuwasaidia wananchi kuongeza uchumi wao na kupunguza utumiaji wa maliasili kama sehemu ya kujipatia kipato chao.
Mmepiga hatua kubwa sana na nimefarijika sana, kwanza kuona wanawake ni wengi kuliko wanaume, lakini pili kuona kwamba mmeenda hatua mbele zaidi, mmeamua kwenda kufundisha na watu wa vijiji vingine ili nao warine asali, na mkiamini kwamba wakirina asali watatunza mazingira, watahifadhi misitu.
Ya, nilikuwa nasema kuna uhusiano mkubwa sana kati ya umaskini, uhusiano wa umaskini na uharibifu wa mazingira. Sasa hii miradi inayofadhiliwa na EAMCEF imesaidia kuongeza kipato kwa wananchi kwa miradi mbalimbali, hivyo utegemezi wa wale wananchi kwenye misitu umepungua. Ukijaribu kuangalia sema naweza kukisia ni zaidi ya asilimia 90. Jamii yenyewe sasa imekuwa mstari ya mbele kulinda misitu ile kupitia elimu pamoja na miradi inayotolewa na EAMCEF.
Nao wadau wa maendeleo katika kuhakikisha maliasili zinatunzwa wakatoa neno katika mafanikio ya utekelezaji wa miradi inayosimamiwa na mfuko wa milima ya Tawe Mashariki.
Kwa ujumla sasa hivi hali ya miingiliano ya wanyamapori hasa tembo na jamii tumeweza kushughulika nayo vizuri zaidi kwa kuwa tumeweka mifumo mizuri ya kuchukua takwimu na hizo zinawezesha pia pale ambapo tukio linatokea kuliwahi na kulifanyia kazi mapema.
Jimmy Mengere, Channel 10, Morogoro.
Asante Jimmy Mengele.